Sauti inayoishi sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Lovi Piusi Kijogo. Simulizi hii ni sauti inayoishi season ya kwanza. Tutakuwa na season ya pili pia hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, yule mfanyakazi wa pale nyumbani ambapo Nyafuru pamoja na Nyasatu alikuwa amefikia, alianza kueleza kitu gani kilichomtokea, kilichoendelea. Niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Kwanza mimi mwenzenu sina baba wala mama, na wote sijawahi kabisa kuwaona, na kinachoniumiza sijui kama nitakuja kuwaona angali bado nikiwa hai. Mimi huyu mnayeniona, huyu mzee naishi naye hapa ndiye aliniokota kando ya kituo kimoja cha afya hapa mjini. Na tena nilikuwa nimewekwa katika mfuko wa rambo. Nilikuwa nalia sana. Ndipo huyo mzee akanipeleka kituo cha polisi na kisha akanipeleka katika kituo cha afya kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu. Hauwezi kuamini, gari hiyo ya polisi ikiwa njiani ilipata ajali mbaya sana. Polisi wawili walipoteza maisha pale pale. Lakini tulipofika katika kituo kile cha afya tulipokelewa, na huku ile miili ya wale askari wawili wakipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Basi ndipo mzee huyo aliamrishwa kuondoka na kile kichanga, lakini ilikuwa ni chini ya uangalizi wa matibabu wa kituo hicho cha afya kutokana na mahangaiko yote. Ndipo huyo mzee mwenye nyumba akanipachika jina la Eka Eka, na mpaka leo naitwa Eka Eka. Ilikuwa yapata saa 12 za jioni, ndipo yule dada wa kazi akamwambia Nyafuru na mwenzake waende jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni. Hivyo kama kawaida yao, waligawana majukumu ili wamalize kazi mapema wapate kupumzika. Basi ilipofika saa 2 za usiku, baba na mke wake walifika kutoka kazini. Wakaoga, ndipo wakapata chakula cha usiku kwa pamoja. Wakati wakiwa wanakula, ndipo yule baba mwenye nyumba alipoanza kuzungumza. Nyasatu pamoja na mwenzako Nyafuru, kuna watu wanaoshughulikia masuala ya haki za binadamu na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hivyo nimewaeleza yote yaliyowafika katika maisha yenu. Wamesikitika sana na wamesema kwamba watakuwa tayari kuwasaidia na mtaenda nao mpaka Musoma vijijini ambako ndiko mlipokuwa mkikaa. Kwa hivyo wataenda kuelimisha jamii na nyie mtakuwa mashuhuda. Kwa hivyo sasa naona furaha yenu itarejea na wazazi wenu huko waliko watakuwa wamefarijika sasa. Lakini kesho nasafiri na mama yenu hapa, tunawafuata watoto shule maana wameshafunga. Baada ya yule mzee kuzungumza vile akawaaga, na wao wakamtakia safari njema, na kisha akaelekea chumbani kwake kwenda kulala. Kulipopambazuka asubuhi, mzee yule pamoja na mkeo walijiandaa tayari kwa safari ile. Ilipofika saa 1 kamili asubuhi, walianza safari kwa kutumia gari lao dogo. Kulikuwa na umbali mrefu sana kufika. Walipokuwa njiani, mvua ilianza kunyesha, japo haikuwa kubwa sana ya kuzuia safari. Hatimaye wakafika pale shuleni na kuchukua matokeo ya watoto wao. Basi walipomaliza wakaondoka nao. Wakiwa katika safari yao walikuwa wakizungumza na watoto wao huku akiwa anacheka sana. Ama kweli furaha ile ilitawala sana ndani ya gari. Kumbuka familia hiyo ilikuwa ikikaa kijiji cha Kinesi. Sasa walifika maeneo ya Tarime mjini ambapo kuna barabara nzuri ya rami. Mzee naye akaamua aongeze mwendo kasi ili wawahi kufika. Hawezi kuamini kilichotokea njiani kiliacha simanzi kwa kijiji kizima. Akiwa bado yuko katika mwendo kasi ule wa kustaajabisha, ghafla tairi moja la gari likatoka, ikapelekea gari kubinuka mara 5. Yaani huwezi kuamini, gari ilibondekana kwa nyembamba mithili ya chapati. Ndipo watu waliokuwa karibu na eneo la tukio wakaelekea upesi eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, lakini walipofika walijikuta wakiwa wanaungua kilio kikali sana, jinsi wale watu walivyokuwa wameumia vibaya. Kilichowaumiza zaidi mashuhuda wa ajali ile ni kwamba ndani ya gari ile hakukuwa na mtu aliyenusurika hata mmoja. Yaani baba, mama pamoja na watoto wote waliokuwa wamepoteza maisha kwa wakati mmoja. Lilikuwa ni jambo la kuhuzunisha sana.
Ndipo polisi na kikosi cha usalama barabarani wakafika kupima kila kitu dhidi ya ajali ile, na ndipo walibeba miili ile ya familia moja ili waipeleke katika kituo cha afya kwa ajili ya kuhifadhiwa katika chumba maalum. Habari za ajali ile zilikuwa zimeshaenea kijiji kizima, maana mzee yule alikuwa akijitolea sana katika kushughulikia maendeleo ya kijiji. Kwa hivyo habari hizo zikamfikia yule mdada wa kazi, ndipo alipoanza kulia kwa uchungu sana, huku akiwa anauliza, nitaenda wapi jamani, heka heka mimi? Na sikuwahi kabisa kuwa na wazazi wangu zaidi ya mzee huyu tu aliyeniokota na kunilea kwa upendo wa dhati kama mwanae. Eti leo hii ghafla tu familia yake inatoweka katika uso wa dunia. Ama kweli duniani sio kwetu kabisa. Nyafuru pamoja na mwenzake Nyasatu kipindi walipozipata taarifa zile za msiba, hata kulia walishindwa, wakabaki wakiwa wanaangalia tu bila kuzungumza jambo lolote. Wiki moja mbele ndio ilikuwa ni siku ya mazishi. Makweli watu walikusanyika kwa wingi sana kuisindikiza miili ile ya familia moja katika safari yao ya mwisho. Mara baada ya mazishi kuliibuka tena mzozo kwamba mzee alikuwa anadaiwa mkopo, kwa hivyo ile nyumba aliyokuwa anaishi itauzwa ili kufidia mkopo ule benki. Habari juu ya nyumba ile kuuzwa iliibua wasiwasi mkubwa sana kwa Nyasatu na wenzake, na pia na yule dada wa kazi pia. Mara baada ya kusikia kauli ile alipoteza fahamu pale pale, maana aliingiwa na hofu sana kwamba sasa ataelekea wapi. Watu walikuwa wameshatawanyika tayari. Yule dada wa kazi fahamu zilikuwa zimemrejea, ndipo alipowaita Nyafuru pamoja na Nyasatu na kisha kuzungumza nao. Kama mnavyoona kwamba sasa furaha yetu na matumaini tayari vimeshazikwa. Pindi tu familia hii iliyokuwa ikitulea ilivyotoweka kwa pamoja bila hata kutuaga. Na kinachoniumiza zaidi hatukuweza kabisa hata kumpa pongezi zetu. Ingelikuwa ni mtu akifariki unaweza kumwamsha ukasema naye kidogo, basi tungefanya hivyo ili kusudi tuweze kumwaga. Ile kumbe tulivyomwaga usiku ule ambao kesho yake alikuwa anasafiri, siamini kabisa kama ndio ilikuwa ni kwaheri ya kuonana tena. Najua tutatengana katika hali ya huzuni kubwa sana, lakini naamini ipo siku tutaonana tukiwa hai tena, wenye furaha na sio tena wa kulia na kuteseka kama hivi leo. Ndipo walikumbatiana huku machozi yakiwatoka, huku akijua kwamba inawezekana wasije kuonana tena. Nyasatu na Nyafuru wakaanza safari ya kurejea Musoma wakiwa wamechoka sana kutokana na misukosuko mingi ambayo bado ilikuwa inazidi kuwakabili, maana bila kufanya hivyo ingewachukua muda mrefu sana kufika mjini. Walibeba maji ya kunywa katika chupa ndogo ili yaweze kuwasaidia wakiwa njiani. Walipochoka waliamua watafute sehemu yenye kivuli ili waweze angalau kupumzika, maana jua mchana ule lilikuwa ni kali mno. Kipindi wakiwa wamepumzika, ndipo wakaliona gari liko linakuja, lilikuwa na mkaa. Ndipo Nyasatu akasimama kwa haraka huku akiwa ananyosha mkono wake kuashiria kwamba dereva akifika pale basi asimamishe. Na ikawa vile gari ikasimama. Wakamwomba yule dereva wasaidie kuwabeba katika chombo hicho cha usafiri, maana walikuwa wametembea umbali mrefu sana na walikuwa wamechoka. Dereva naye akawaonea huruma kwa jinsi walivyokuwa mabinti wadogo, basi akawakubalia na kuwaruhusu wapande gari ile. Safari haikuchukua muda mrefu sana, basi wakawa wameshafika Musoma. Yule dereva akampatia Nyasatu pesa ili waende wakale chakula, maana walikuwa wanaonekana wana njaa kali sana, kwa sababu hata kuzungumza walikuwa wanashindwa sasa. Basi Nyasatu na mwenzake wakaenda sehemu wanayouza chakula ili wapate chakula kama kawaida yao. Waliagiza ugali na samaki. Mate yaliwadondoka kuashiria hamu waliokuwa nayo juu ya chakula kile. Walipomaliza kula wakaomba maji ya kunywa, wakapewa na kisha wakalipa pesa wakaondoka zao. Giza lilikuwa tayari limeshaanza kuingia, kwa hivyo ikawabidi waelekee kituo cha mabasi ili kupumzisha mbavu zao wote wawili. Kulipopambazuka asubuhi, ikawabidi wakazunguke mtaani, labda wanaweza kupata shughuli ya kufanya ili waweze kupata pesa ya kununua chakula cha siku hiyo, lakini hawakupata chochote kile. Walitokwa na jasho tu jingi katika sehemu mbalimbali za miili yao. Ikawa lazima wapite katika shule moja ya msingi kunywa maji yanayotoka bombani, maana kinywani palikuwa pakavu sana kama jangwa. Ilikuwa yapata saa 12:30 za jioni. Nyafuru akamwambia mwenzake Nyasatu, Ingependeza sana kama jioni hii tungeenda makaburini tukaliangalia kaburi la mwenzetu Ana, tuweze kulifanyia usafi na tuzungumze naye, naamini atatusikia, na hakika bado anashiriki pamoja nasi maumivu haya. Na isitoshe sana atakuwa anaumia sana kuona kwamba hatujaenda kumtembelea tena katika makao yake ya milele kwa muda mrefu tangu azikwe. Hatimaye Nyasatu alikubali wazo hilo kwa kuzungumza. Aendelee kupumzika kwa amani shujaa wetu huyo. Tumemkumbuka sana. Na huku alikuwa naamini natamani sana kama tungekuwa wote. Leo twende tukazungumza naye, ashuhudie tulivyodhoofika. Viungo vyote vya miili yetu vimejaa maumivu makali sana. Yaani kila kona ukishika tu unakuwa unatonesha kidonda. Walianza safari ya kuelekea makaburini, lakini safari hiyo ikaibua tena msiba mzito na kuzidi kuuponda vipande vipande moyo wa Nyasatu. Haikuchukua muda mrefu, wakawa wameshafika tayari makaburini. Walianza kung'oa nyasi huku akiwa wanapandisha udongo vizuri, na kisha walipiga magoti huku akiwa wameinua vichwa vyao juu na machozi akiwa dondoka chini. Nyasatu alianza huku akiwa anaita jina la Ana. Ana, amka basi uketi angalau tukuone tupige soga kama tulivyokuwa tumezoea. Jamani, umetuacha wapweke sana. Amka basi Ana, tuendelee kutekeleza yale wazazi wetu walioyaanzisha mpaka wakapoteza maisha. Kwa nini lakini uliondoka mapema? Amka basi utuonyeshe nafasi ya kupita ili kusudi tukufuate huko. Na kama utakutana na wazazi wetu waeleze kila kitu kilichotusibu huko. Wakati Nyasatu akiwa anazungumza hayo, giza lilikuwa limeshaanza kuingia kwa hali ya utulivu kabisa. Wakati hayo yote yakiendelea, kuna mzee mmoja alikuwa anapita, ndipo alipoona mabinti wale wadogo pale makaburini, akajua kabisa yale yatakuwa ni masuala ya kishirikina. Ndipo alipoamua kupiga kelele. Basi watu wakajitokeza kwa wingi kuelekea kule makaburini. Nyafuru pamoja na Nyasatu wakaanza kutimua mbio, maana alikuwa anajua fika kwamba wao ndio watafuatwa. Katika harakati hizo za kukimbia, Nyafuru alijikwaa akawa amedondoka, ndipo alipoanza kumshambulia kwa silaha za jadi. Walianza kumtuhumu alikuwa anaroga pale makaburini. Nyafuru alikuwa analia sana kwa sauti ya uchungu. Alikuwa anajua fika kwamba kifo sasa kimemfika. Ndipo sasa binti huyo alipomwagiwa mafuta mwili mzima, na kabla ya kumweka moto, Nyafuru alijitahidi sana kufungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Ni binadamu gani nyie mliokosa na huruma? Hasa nyie wanaume wakubwa ambao sipendi kabisa kuwaona. Ni sawa kabisa na yule baba yangu mkatili. Mama yangu alikufa kwa mateso makali sana. Alipigwa na rungu kichwani mpaka kufa. Nimempoteza rafiki yangu pia Ana aliyebakwa na wanaume 7 na kisha kunyongwa hadi kufa. Nazungumza na ninyi wanaume, mnaoni hukumu pasipo kujua ukweli. Ni lini mimi nimekuwa mshirikina kama sio kutetea haki za wake zenu, mabinti zenu na hata shangazi zenu pia? Huo ndio ushirikina mnaosema. Basi lichomeni moto, maana maumivu nayopitia sasa hivi yatakuwa zaidi ya haya ambayo mtakayonipatia. Baada ya Nyafuru kuzungumza vile, hakuna mtu yeyote aliyemsikiliza. Kilichofuata ni Nyafuru kuchoma moto. Alibaki akiwa anatokwa na mayowe mpaka katikati ya mwili wote na kuwa majivu. Kipindi Nyasatu akiwa anaendelea tu kutimua mbio, alifika sehemu kuna kibaraza cha duka. Basi aliamua kulala pale mpaka asubuhi kulipokucha. Ilikuwa yapata saa 1 za asubuhi, ndipo Nyasatu akaamua kwenda kule makaburini ili aweze kujua kilichojiri dhidi ya rafiki yake. Akiwa njiani alisikia watu wakiwa wanazungumza. Yaani siku hizi mpaka watoto wadogo ni washirikina. Jana mmoja akakuta pale makaburini, wacha apigwe bwana mpaka amechomwa moto. Alipoyasikia maneno hayo, Nyasatu aliishiwa kabisa nguvu ghafla, mithili ya mtu aliyoko vitani, na huku silaha yake haina risasi. Ikabidi tu ajipe moyo atembe mpaka makaburini. Alipofika alipokelewa na masikitiko makubwa sana, na damu zilizokuwa zinachuruzika chini zikampeleka vyema mpaka alipoyafikia majivu. Na akapiga magoti kwa uchungu sana usiokuwa unaelezeka. Aliyashika yale majivu huku akiwa anazungumza.
Na kitu gani hiki jamani? Nauliza jamani, kile kitu gani? E Mwenyezi Mungu mwenye huruma, tazama yote ambayo yanaendelea. Tazama wanao tunavyokufa kwa uchungu kama wanyama. Pembeni amezikwa binti mdogo sana anaitwa Ana. Na leo tunashuhudia majivu ya Nyafuru hayuko hai tena duniani. Furaha yao imegeuka huzuni na kilio cha milele. Pumzikeni kwa amani mashujaa wangu. Nami nikitoka hapa nitawafuata huko huko mlipo, ili twende wote tukaone wazazi wetu, kisha tuwaeleze kwamba yale ambayo walikuwa wametuachia yametufikisha huko katika hali ya maumivu sana. Baada ya Nyasatu kuzungumza maneno hayo, alisogea kando ya majivu yale, na kulikuwa na mtu wa wastani tu. Akachukua na kuna kitambaa kirefu kilichokuwa pale chini ambacho kilikuwa ni cha nguo ya Nyafuru. Alikuwa amevuliwa wakati akiwa anataka kuchoma moto. Basi alikichukua na kisha kukikunja vizuri, akakiweka katika mti ili aweze kujinyonga. Kwa sasa alikuwa anataka kufanya hivyo, akakifunga kwenye mti ili kusudi atake kujinyonga. Wakati anataka kufanya hivyo, ghafla kilitokea kitu cha kustaajabisha sana katika macho ya Nyasatu. Alitokea kikongwe mmoja, ngozi yake ikiwa imejikunja. Mdomoni alikuwa hana jino hata moja. Huyu ndiye alikuwa ni yule kikongwe aliyekuwa amekutana na Nyasatu kwa mara ya kwanza kabisa na kumsimulia magumu aliyokuwa amepitia mama yake. Na huyo ndio kikongwe aliyekuwa amewatokea Nyasatu na Nyafuru alipokuwa katika msitu wa kutisha, na aliweza kuwaokoa. Na leo amemtokea tena Nyasatu na kuanza kuzungumza naye. Nyasatu, mbona unataka kujiua? Hujui kwamba ni kosa kubwa sana? Mbona toka umemsaliti mama yako pamoja na wenzako waliouawa kwa maumivu makali sana? Wewe kama uko hai basi endelea kupambana mpaka wanawake wote wanaoteseka waweze kuipata furaha ya maisha yao kupitia wewe. Ni binti mdogo sana, hujawahi kabisa hata kwenda shule, lakini akili yako inafanya kazi. Kwa hivyo Nyasatu, nikwambie tu kwamba mimi niko huko kwenye ulimwengu wa giza, na chanzo ni baba yangu mzazi. Alinipeleka mpaka nimezeeka huku, lakini naamini Mungu yupo. Siku wewe ukiweza kuleta furaha iliyotoweka kabisa kule kijijini kwetu, nami nitatoka huku na kuja kuwa shuhuda kwa mateso yote uliyopitia, na nitachoma mikoba yangu yote aliyonikabidhi baba yangu. Kwa hivyo nakusihi sana, usijiue, endelea kupambana ili nami unitoe huku niliko. Na uzee wangu huu mimi nateseka sana, nateseka sana kuishi katika ulimwengu wa kichawi na kutegemea wewe, shujaa wangu Nyasatu. Mara baada ya bibi yule kuzungumza vile, kilichofuata pale ni upepo mkali tu ambao uliweza kuondoka na yule kikongwe. Baada ya yule bibi kutoweka, ndipo Nyasatu alifungua kile kitambaa, maana yale maneno yaliweza kupenya vyema katika masikio yake, yakampatia moyo na ujasiri wa kupambana pasipo kuchoka. Ikabidi sasa aondoke zake pale makaburini, maana hofu ilikuwa imeshaanza kumpata, asije akashikwa na yeye akauawa kama rafiki yake Nyafuru. Ilikuwa yapata saa 11 za jioni. Ikambidi sasa akatafute mahali pa kupata chakula. Aliingia katika mgahawa mmoja, akaomba chakula, ndipo alipewa ukoko. Aliushambulia kwa umakini sana mpaka akamaliza. Akaanza safari ya kuelekea kule kwenye kituo cha mabasi ili akapate kulala, maana alikuwa amechoka sana kuanzia mwili mpaka akili. Alifika salama, akalala, na ilikuwa yapata saa 2 za usiku sasa. Asubuhi kulipopambazuka ndipo Nyasatu akaamka sasa, akaingia katika maisha mapya, kwani tayari alikuwa ameshashuhudia mauaji ya wenzake wawili. Kwa hivyo alikuwa amebaki mmoja peke yake kama alivyokuwa ameanza safari hiyo mwanzo. Akawa sasa anakumbuka mengi sana ambayo majibu yake hakuweza kuyapata. Aligundua kwamba kumbe bado alikuwa na safari ndefu sana ili aweze kuyatimiza yale aliyokuwa ameyapigania mama yake mpaka akafariki. Kwa hivyo yeye inabidi apambane bila kuchoka, apambane bila kukata tamaa. Mambo yalizidi kuwa magumu sana kwa binti yule mdogo. Ndipo alipoamua aelekee Musoma vijijini ambako ndipo alipokuwa amezaliwa ili aweze kuendeleza mapambano yake dhidi ya vitendo vya unyanyasaji kwa wanawake pamoja na watoto. Safari ilianza kwa binti yule kuelekea kijijini. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo, kwani alikuwa ameshakumbana na vingi sana kuliko hata urefu wa safari hiyo. Akiwa njiani kama kawaida yake, Amekuwa akibeba maji ya kunywa tu pasipo chakula cha aina yoyote ile. Ilipofika mida ya saa 12 za jioni, aliingia katika kijiji cha Bisumwa na safari ikawa imekomea pale. Siku hizi ili Nyasatu apate chakula alikuwa anatafuta sehemu ambazo kuna misiba au sherehe. Basi alikuwa anasogea na kuanza kujishughulisha kama yeye ni mhusika. Kwa hivyo alikuwa anakula chakula na kulala pia pale pale. Nayo ndiyo ilikuwa ni maisha yake pale kijijini kwao. Maana kulikuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa anamkumbuka tena. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na mwili wake kudhoofika sana kutokana na majeraha mengi katika mwili wake. Ndipo giza lilipoingia, Nyasatu alitafuta mahali pa kwenda kulala. Aliamua kwenda kulala kwenye shamba la mahindi, na mpaka kukapambazuka asubuhi akaamka aondoke zake ili akatafute chakula, maana njaa ilikuwa inamuuma sana. Alitembea hatua chache, aliona nyumba moja watu wamejaa, ikambidi asogele ili ajue kuna nini kilikuwa kimetokea. Kufika pale alikuta ni msiba, ikambidi aende wanapopika ili akasaidie kazi aweze kupata chakula. Bahati nzuri ilikuwa vile vile kama ambavyo alikuwa ametegemea. Ilipofika usiku pale msibani ndipo watu walipokuwa wamekaa makundi makundi huku akiwa anazungumza. Nyasatu naye akasogea kwenye vikundi vya wazee kisha akatulia kwa pembeni huku akiwa anasikiliza tu. Kuna mzee mmoja aliuliza swali ambalo likaleta taharuki sana, likamfanya Nyasatu asizungumze kabisa. Hivyo huyo mtoto alikuwaje mpaka akachukua maamuzi aliyotufanya mpaka sasa tuwe hapa? Ndipo kati ya wale wazee waliokuwa pale kuna mmoja akajibu, ni vitu vya kushangaza sana mzee. Huyu mtoto mama yake alifanywa upasuaji wakati wa kujifungua. Kwa hivyo mama yake alifariki, mtoto alipona, akalelewa na baba yake kwa tabu sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alisaidia sana, mtoto akawa mkubwa na tena alikuwa ni mwenye afya njema kabisa. Alifika hadi darasa la 6. Ndipo sasa babake aliamua kuoa mke mwingine. Sasa kitendo hicho ndio kilichobadilisha furaha ya binti huyo na kuwa huzuni ya milele. Mama huyo wa kambo alimkataza kwenda shule, akawa anaenda tu mashambani kulima, na bado kutoka mashambani chakula alikuwa ananyimwa. Kuna siku alimpiga vibaya sana, kisha akamfunga na kamba mikononi na kisha akamchoma mikono. Kwa kweli binti yule aliumia sana. Sasa ndipo kesho huyo mama alienda kanisani kusali. Aliporejea nyumbani mida ya jioni akakuta mtoto amejinyonga nyuma ya nyumba yao. Neno bado naona tuko hapa kwa ajili ya matanga. Mzee yule alipomaliza kuzungumza vile, ndipo Nyasatu alisimama akionekana mwenye hasira sana, akaanza kuwaeleza wale wazee. Nasema na nyinyi wazee, hivi mtaendelea kushuhudia mambo haya mpaka lini? Kwa nini msitoe sauti moja kusudi muwaokoe watoto wanaopoteza maisha katika hali ya maumivu kama hiyo? Naombeni mnijibu. Hizo mila zenu na desturi mnazozifuata ni za ulimwengu, ni za kutoka ulimwengu gani? Na ulimwengu uko wapi? Nielezeni kusudi niende nikazipinge huko huko, maana nimechoka kabisa kuyavumilia. Nimepitia mengi mpaka sasa mnaniona nilivyo na makovu mwili mzima. Sababu ni nyinyi wanaume ambao hamna huruma. Wazee wote walikuwa kimya tu wakiwa wanashangaa binti huyu alivyokuwa mdogo, lakini mambo aliyokuwa anazungumzia yalikuwa yamejaa hekima na busara. Lakini wazee wale walitulia, maana bado walikuwa wanaendelea kuzidumisha zile mila na desturi ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.